Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Michezo tupo na wakili msomi, tuko kuzungumza michezo na namna ambavyo klabu yake Simba Sports inaenda. Wakili, kwema?
Kwema kabisa, niambie mzee.
Kwa weekend iko safi
Weekend iko njema.
bana. Inaarifiwa kwamba Jonathan Sowah Simba Sports Club wamevunja mkataba naye, na hapo hapo mnaweza mkaanza na Peter Shalulile msimu ujao. Comparison ya ubora, ni vyema aje Peter Shalulile ama ni vyema angesalia Black Lion Jonathan Sowah?
Kwanza jambo la kwanza kwa Jonathan Sowah si jambo geni kuvunja naye mkataba kama itatokea. Kama viongozi wataona inafaa, maana yake huyu mchezaji atakuwa ana changamoto. Kwa kama atakuwa ana changamoto, ni lazima aondolewe na nafasi yake lazima izibwe. Kwa itakuwa si jambo geni kwa sababu wapo wachezaji ambao tumewaondoa walikuwa bora, lakini kutokana na nidhamu yao ni mbovu, tumewaondoa. Jonathan Sowah mpaka sasa hivi anatukosti Simba kwa matendo yake ya utovu wa nidhamu, na sio tendo moja kwa mujibu wa taarifa. Yaani utovu wake wa nidhamu si jambo moja, ni mambo mengi. Kwa hiyo kama mambo mengi, hii ina maana kama viongozi wameshindwa kumvumilia, hakuna ulazima wa kuendelea kufanyaje, kumshikilia, aende tu. Yeah.
Peter Shalulile akija
Unapomzungumzia Peter ni daraja kubwa, ni daraja tofauti na wachezaji wengi wa kibongo. Wapo watakaosema amemaliza muda wake, wapo watakaosema huyu tayari ni mzee, lakini hata Lucien Deruk wakati anakanyaga kwenye ardhi ya Tanzania, wapo waliosema kwamba huyu kama ingekuwa mchezaji mkubwa na mzuri, basi Mamelodi wasingemwachia. Nafikiri saizi wanakiona. Kama itatokea Peter Shalulile atasajiliwa na Simba Sports Club, huu ni usajili bora kuwahi kutokea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Sio kwa Simba tu, ni ligi kuu ya Tanzania bara.
toka ligi ianze,
Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu ni moja ya wachezaji wenye record kubwa ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo kama itatokea, tutakuwa tumepata mchezaji wa maana sana. Na
ukata wa magoli utaisha Peter Shalulile akikanyaga Simba.
Simba haina ukata wa magoli. Anayekwambia kwamba tuna ukata wa magoli inawezekana akawa hana records nzuri na forward line ya Simba, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiwaangalia Simba ni timu ya pili kwenye ligi kuu kufunga magoli mengi. Unaweza kusemaje hii timu ina ukata wa magoli? Unajua kuna utofauti wa madaraja, lakini kuna wakati sisi tunasema kwamba tunakwenda kucheza mechi tunahitaji kushinda, na mpinzani ndivyo hivyo anajiandaa na kusema kwamba anahitaji kufanyaje, kushinda hiyo mechi. Kwa hiyo lazima, ndio maana ikaitwa mechi, na lazima itatokea upinzani. Kwa hiyo ubora utaamua na mambo mengine tofauti tofauti nje ya uwanja hapa na pale. Sisi ni tofauti na wale ambao wanapata matokeo kwa uwepesi, kwa kujiandaa kupata matokeo, kwa kusema kwamba hii mechi lazima nishinde. Unaweza ukaona timu imecheza vizuri sana dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini utashangaa ikirudi kipindi cha pili watakimbiana. Kwa hiyo katika matukio kama hayo, sisi kwa sababu tuna uhitaji ubora, tunahitaji timu yetu ifanye upinzani wa kimataifa, basi hatuwezi kupita hizo njia.
Hivi karibuni mara baada ya Crescentius Magori kufanya mkutano na waandishi wa habari, maneno yalikuwa mengi mara baada ya kusema Loemba sio mchezaji wa Jayrutty. Wako baadhi yao wanasema Magori ameishusha thamani ya Jayrutty, ikiwa kwenye ukurasa rasmi wa Simba wa Instagram waliposti kuhusu Loemba na kusema kwamba amesajiliwa na mzabuni wa uwanja kwa maana ya Jayrutty. Unaonaje hapo wakili msomi?
No, Magoli ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini unapomzungumzia Jayrutty ni tunaweza tukasema ni mdhamini mzabuni, umeona katika vifaa vya michezo hususan jezi.
Mzabuni wa jezi.
Kwa hivyo ndani za kwenye mkataba wa Jayrutty, moja ya ahadi zake ni kuleta mchezaji kila msimu. Kwenye dirisha dogo lazima atasajili mchezaji ambaye mashabiki tutampenda, na iliarifiwa kwamba Jayrutty ndio ambaye amemsaini Ndio ambaye amemsajili Ino Loemba, na bila kupepesa wachezaji tumemkubali na mashabiki tumemkubali na kumpenda. Sisi tunashika zile kauli. Laiti ingekuwa mara ya kwanza anakuja huyu kiongozi anakanusha wakati ule, lakini tuliarifiwa kwamba huyu ni mchezaji ambaye amemsajili nani? Jayrutty. Hatuwezi kwenda tofauti na Jayrutty. Maana yake kwamba inawezekana kwamba na yeye analolijua, lakini mpaka sasa sisi kama mashabiki na wanachama wa Simba tunajua Loemba amesajiliwa na Jayrutty, si vinginevyo.
Kilichotokea kwa Magoli kinaonyesha kwa Simba kuna baadhi yao ndani ya uongozi kama wanampinga Jayrutty.
Sitaki kulizungumzia hilo, siko kwenye nafasi ya kuzungumzia kwamba viongozi wanapingana.
Ninyi wapo zoea hivyo.
Ni kweli, kwa sababu mimi hawa wote ni wa kwangu, hawa wote mimi ni viongozi wangu, hawa wote mimi ni watu wa kuijenga Simba moja. Sijui unanielewa eh? Mimi nipo kwa sababu ya Simba, na Magoli ni mwenyekiti wa bodi, Jayrutty mdhamini wa jezi. Kwa hivyo hawa wote mimi ni wa kwangu. Ndio maana nimekwambia nashika kauli ya nini? Ya kwanza kwamba Jayrutty tumeaminishwa Jayrutty amemsajili Ino Loemba, na Ino Loemba ni mchezaji bora kuwahi kutokea. Kwa hivyo ameletwa tu na Jayrutty, hakuna namna. Kwa hiyo kama kuna sintofahamu au hakuna sintofahamu, ninachokifahamu mimi Simba ni moja kwa sasa. Simba ni moja sana. Viongozi wanaongea lugha moja, wachezaji wanaongea lugha moja, wawekezaji wanaongea lugha moja. Mwisho wa siku tunaijenga Simba nguvu moja, na ndicho kitu ambacho tunakihitaji. Kama kuna sintofahamu, basi sidhani kama zitakuwa kubwa. Hakuna sintofahamu.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema Mohamed Dewji wa kumng'ang'ania. Kuna wengine nimewasikia kwa masikio yangu wanasema Jayrutty ni wa kumng'ang'ania. Hawa wanaweza wakatengeneza mpasuko ukaiathiri club.
Hakuna kibaya kisichokuwa na mazuri na hakuna kizuri kisichokuwa na mabaya. Mo Dewji atakuwa ana mapungufu yake na mwingine ndivyo hivyo atakuwa ana mapungufu yake. Wote hawa sisi tunawataka ndani ya Simba. Jayrutty tunamuhitaji zaidi ya kumuhitaji, kwa sababu ndani ya kipindi kifupi ametuonyesha mambo mengi sana ambayo yanawezekana kufanyika. Sijui unanielewa. Lakini ndivyo hivyo tunamuhitaji Mo Dewji kwa sababu ndani ya kipindi kirefu naye ametufanyia mambo mengi na makubwa. Kwa hivyo hawa watu wakiunganisha nguvu, wapinzani watakimbiana. Hawa wote si tunawahitaji, na naamini watakuwa wamoja, watakaa meza moja na kila kitu kitakuwa kimoja. Mo Dewji pamoja na Jayrutty wote tunawahitaji ndani ya viunga vya Msimbazi waweze kufanya vizuri, waweze kufanya makubwa.
Unaiona Simba ikitetea ubingwa licha ya hizi sare sare kupita?
Simba bado tuko kwenye mbio za ubingwa na tunaamini. Unajua, unapozungumzia Simba wamedondosha pointi dhidi ya nani? Tumedondosha pointi dhidi ya Dodoma Jiji, tumedondosha pointi dhidi ya Azam FC. Tena Azam FC tumedondosha pointi 4. Hili ndio pengo kubwa. Yaani kwenye zile pointi 5 ambazo Yanga wanatuzidi, pointi 4 tumedondosha dhidi ya Azam FC. Tayari Azam FC amecheza mechi na Yanga ya mkondo wa kwanza, Yanga amedondosha pointi. Uongo kweli? Unanielewa eh? Yanga ameshacheza na Azam FC tena. Tusubiri wacheze, wanaweza wakadondosha pointi 3. Sijui umeelewa? Wanaweza wakadondosha pointi 3 au 2. Unanipata hapo? Kama watadondosha hivyo, maana yake tunaenda kuwa kwenye uwiano sawa. Lakini bado kwani huyu Yanga si alitupita pointi 8? Imetokeaje zikawa 5 sasa? Tuwe wavumilivu. Hii ni riadha. Riadha, yani mashindano ya mbio ndefu yanahitaji akili pia. Kama ukiwa mwepesi wa kukata tamaa, utakata tamaa baada ya kuachwa hatua 8, kuachwa hatua 10. Lakini kama unajipanga vizuri, unavuta pumzi, unarudi unasema nilikosea wapi? Pale niliteleza. Nafikiri kila kitu kinawezekana. Sisi bado tuko kwenye mbio za ubingwa. Asante sana.